Baada ya mjadala mzito unaoendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na makamu mwenyekiti wa chama Chadema ambaye ni Tundu Antipas Mughwai Lissu kuelekea katika chama cha CCM, yamekuwa ni maneno mengi ambayo yanaendelea kumhusu makamu mwenyekiti ambaye kwa sasa hivi inasadikiwa kabisa kwamba kumekuwa na taratibu ambazo zinaweza zikatokea kabla ya kuelekea katika mwaka wa uchaguzi, ambapo endapo kama hakutokuwa na makubaliano ya ule kuwa katika sehemu ya kuweza kuonekana kwamba yeye anaweza akawa ni mgombea urais kwa tiketi ya chama Chadema. Sasa endapo kama uongozi wa chama Chadema hautokubaliana na Tundu Antipas Mughwai Lissu katika yale ambayo amekuwa akiyazungumza katika vikao vya siri, lakini pia na mipango kazi madhubuti ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanauvagaa uchaguzi wa mwaka 2025. Hivyo itakuwa ni nafasi pekee sana na wakati ambao utakuwa umeweza kuwadia muafaka kabisa kwa Tundu Antipas Mughwai Lissu kuelekea katika Chama cha Mapinduzi, ambapo tayari yamekuwa ni maono ya wadau wengi sana ambao wamekuwa wakiona kwamba kuna ukaribu na pengine tayari kuna connection na mawasiliano mazuri baina ya Lissu pamoja pia na viongozi wa chama cha CCM. Na siku zote hakuna kinachoshindikana, bali ni maamuzi tu. Kama kuna watu ambao hawakuwahi kuamini kwa Peter Msigwa kuweza kuhamia katika chama cha CCM, lakini hatimaye iliweza kuwezekana kwa sababu hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo ni swala ambalo sasa hivi lipo kwenye mikakati. Kwa hiyo muda wote na saa yote anaweza akatangazwa Tundu Antipas Mughwai Lissu katika chama cha CCM endapo kama kutakuwa na makubaliano yaliyoweza kuingia katika ule uthubutu wa kile anachokiamini baina yeye pamoja pia na maamuzi ambayo ataona kwamba ni yako sahihi kwa wakati huo. Cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.